Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Inawezekana swali lako unalojiuliza mpaka leo, je, shetani anahitaji nini kwako? Shetani anahitaji nini kwako? Leo nataka nikwambie shetani anahitaji vitu viwili kwenye maisha yako. Vitu viwili kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni dominion, utawala. Lakini cha pili ni kuabudiwa, hususan kupitia kizazi kimoja mpaka kingine. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaishi maisha ambayo tumempokea shetani na ameanza kuharibu maisha yetu kwa sababu alitudanganya kupitia vitu mbalimbali ili achukue utawala kwetu na tukaanza kumuabudu. Ndio maana unashangaa shetani anakupiga kwa magonjwa, anakupiga kwa mikosi, anakupiga kwa umaskini, anakupiga kwa mambo mabaya ili kusudi tu uweze kumwamini na kuweza kupokea kitu kutoka kwake. Ndio maana watu wengi tu tunapigwa umaskini, alafu unakuta oh, mara nenda kwa Freemason ukafanyaje, oh, mara nenda kwa waganga ukachukue pesa, oh, mara fanya kitu fulani ukafanya, mara oh, ingia sijui fanya kitu fulani upate pesa. Ndio maana unashangaa wasanii wengi au watu mbalimbali wamejikita kwenye nguvu za giza wakitafuta utajiri na heshima. Sasa shetani huwa anahitaji wanadamu wamwabudu. Kwa nini? Ni kwa sababu kumbuka, mwanadamu ana sura halisi ya Mungu. Anahisi kwamba mwanadamu akimnyenyekea na kumwabudu akamwasi Mungu, basi ndo njia yake ya kuinuliwa. Ndio maana unashangaa shetani aliweza kwenda kwenye bustani ya Eden akamdanganya Eva aliye na mfano halisi wa Mungu, akamdanganya. Hichi kina maana gani? Shetani huwa anahitaji dominion, anahitaji worship. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe anaonyeshwa anapandishwa nyikani ili ajaribiwe na shetani. Na shetani mojawapo ya vitu alivyokuja kumjaribia, mojawapo ni cha kutaka abudiwe, lakini kingine cha kutaka atawale yeye na kuwa ndo kila kitu. Ndio maana nasoma kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza, ndipo utakapogundua shetani anataka nini, na hivyo lazima upambane na umshinde. Tofauti na hapo ni hatari sana kwenye maisha. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwake watakuchukua, usije ukajikwaa kwa kama jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote na fahari zote, akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia ukanisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye peke yako. Unaona, shetani kwenye maisha ya mwanadamu anahitaji atawale, anahitaji aabudiwe. Ndio maana ukiona viongozi au mtu yeyote mwenye mamlaka anahitaji aabudiwe na anaongoza kwa mamlaka, ina maana huyu anakuwa na mamlaka ya kishetani anayotaka aharibu maisha ya watu. Ndio maana ukifuatilia system za utawala wa hapa duniani ni za kishetani, kwa sababu watu wengi wanaoingia wanahitaji waabudiwe. Lakini ukifuatilia Yesu Kristo mwenyewe alisema, atakayekuwa mkuu kwenu, atakayekuwa kiongozi kwenu, lazima awe mtumwa wenu. Lakini kwenye system ya kidumu, kwenye system ya kidunia, anayekuwa mkuu yeye anataka anyenyekewe na abudiwe. Leo tusipojifunza namna ya kubadilika, ndugu yangu, tutaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 8, soma kitabu, nataka nikufundishe hapa.
Soma kitabu cha Zaburi sura ya 8 utaweza kugundua kitu kikubwa ambacho ni cha tofauti kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa sita. Anakwambia, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo utukufu jina lako duniani mote, wewe umekuwa utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Kwa hiyo shetani anachopambana ili aondoe ile misingi ya nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yetu. Ndio maana ukisoma hiyo hiyo Zaburi 8:6 anakwambia umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa mwanadamu amepewa mamlaka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 4:8-4 anakwambia mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punje kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa hiyo unaona ni mwanadamu lakini amevikwa taji la heshima na utukufu. Shetani hakubebeshwa hicho kitu, malaika hawajapewa. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka. Ndio maana akakwambiaje, tumekaa mkono wa kuume, lakini malaika hawajakaa mkono wa kuume, wala shetani alikuwa hajakaa mkono wa kuume, ila sisi wanadamu tumeheshimishwa, tukapewa utukufu na heshima, tukaketishwa mkono wa kuume. Sasa watu wengi huwa hatujui, ndio maana shetani huwa anataka atuondolee ule utukufu ili tumwasi yule Mungu ambaye aliyetuheshimisha. Kwa leo usipojifunza kumwabudu Mungu na kukaa katika mstari ulionyoka kila wakati, utakuwa unateseka, unaumia, unahangaika, na mwisho wa mwisho shetani atacheza na maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Jifunze kumkimbia shetani na kumshinda, asije akakutega na mwisho wa mwisho ukaja ukamwacha Bwana, ukamwabudu shetani na ukaja kuangamia kwenye ziwa la moto lisilokwisha. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.